Karibu tena mwanamichezo. Hatimaye kwa mara nyingine tena kocha wa timu ya Yanga Nabi ameweza kuzungumza kuelekea mchezo ambao Yanga watacheza dhidi ya Al Hilal, mchezo ambao una pressure kubwa sana ukiangalia historia ya Al Hilal kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika, wakiwa na historia ya kutinga mpaka hatua ya fainali ya klabu bingwa barani Afrika. Lakini kikubwa kingine ni kwamba timu hiyo ya Sudan inafundishwa na kocha Florent Ibenge ambaye pia ana historia kubwa sana ya kuja kucheza soka hapa nyumbani Tanzania. Kipindi akiwa anaifundisha timu ya AS Vita alikuja hapa Tanzania na ni mzoefu kidogo, anaufahamu mpira wa Tanzania, lakini pia wachezaji kama 6 au 7 raia wa Kikongo ambao wapo katika timu ya Yanga, yeye ashawahi kuwa kocha wao mkuu, hivyo anakifahamu vizuri kabisa kikosi cha timu ya Yanga. Licha ya Nabi pia kupita katika timu ya Al Hilal pamoja na El Merreikh ya Sudan ambako pia ana uzoefu wa ligi hiyo, bado Nabi anakuambia mechi ambayo watacheza na Al Hilal, Yanga wakianzia nyumbani na baadaye kwenda kucheza ugenini, ni mechi ambayo wote wanaweza kufuzu. Nabi anasema tunaenda kucheza na Al Hilal, naamini kuwa ni mechi ambayo wote tuna nafasi ya kutuwezesha kufuzu. Tumewaangalia wachezaji na tumeangalia mechi zote mbili, mechi ya kwanza waliocheza Ethiopia na St George na mechi ya marudiano ambayo walirudi kucheza Sudan. Tumeshajua mbinu ambazo wanazitumia, lakini pia mimi nitaandaa mbinu zangu. Naamini tupo 50-50, wote tuna nafasi. Ni mechi ambayo itaamuliwa kwa details ndogo ndogo. Kuna vitu sisi inabidi tubadilike, tunakosa magoli mengi sana, tunakosa nafasi nyingi za wazi, inabidi kuwa makini katika dakika 90 za mechi zote mbili. Ameweza kuzungumza hivyo Nabi akiwa na kocha msaidizi wa timu ya Yanga Cedric Kaze ambaye pia naye ana lesson ya kafu. Ni makocha wenye ujuzi mkubwa na uwezo mkubwa sana sana, hivyo anaambiwa kwamba gemu hiyo mashabiki wa Yanga wajipange tu kwa vyovyote vile. Ni mechi ambayo wanahitaji kutoa sapoti kubwa Yanga wakianza kucheza wakiwa nyumbani, kuhakikisha kuwa wanapata ushindi ambao hata wakienda huko Sudan wanakuwa na nafasi kubwa ya kushinda. Makocha wao wanakuambia ni mechi ambayo wote wanaweza kufuzu, hivyo ni Yanga au ni Al Hilal anaweza kutinga hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika. Wewe pia una nafasi ya kutochea maoni yako. Hayo ni mawazo na vitu ambavyo makocha wanaviona kuelekea mchezo huo, wakidai ya kwamba ni 50-50 kati ya Yanga au Al Hilal, yoyote anaweza akavuka kwenda hatua ya makundi. Kwa habari mbalimbali za kimichezo, kaa karibu nasi ili usipitwe na taarifa za kimichezo.